Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika hii ulimwengu wa soka, huu ulimwengu wa soka ambao sasa ulimwengu wa soka ni Simba na Yanga Tanzania hii. Tunaendelea kufurahi na kucheka kicheko cha huku na kule, mara kusikia magazeti vile, mara huku kwamba Simba au Yanga wanamchukua mchezaji huyu, wengine wanasema wanachukua mchezaji huyu. Ukianza kuangalia mambo ni mengi, watu mpaka wanachoka vichwa vyao na vichwa vyao vimekuwa na hamu ya kujua wapi na wapi wachezaji wapi wanaenda. Unaona? Sasa katika haya maisha bwana, tunamwangalia huyu sasa hivi aliyeshika chati kwenye hii soka sasa hivi wanamuita Fundi Niyonzima, akiongelea kwamba yeye hapa ataondoka Tanzania, sasa hivi anarudi kwenye timu yake ya zamani. Yeah, hayo maneno yamenukuliwa baada ya kuposti kwenye Instagram yake au kwenye ukurasa wake wa Instagram ambaye amesema Haruna Niyonzima. Yes, katika Instagram yake amesema mpira ni mchezo ambao unaajiriwa kwa mikataba. Ukiajiriwa kwa mikataba, unaangalia mkataba wako unakulipa au kulipi. Kama ukulipi, ndio hiyo utaangalia mkataba baadaye kwa utaenda kwenye timu gani. Lakini yeye ni mchezaji ambaye ana akili zote, ndio maana amecheza kwa mafanikio katika timu zote mbili kubwa za Tanzania, na mpaka sasa hivi ana makombe 7, jumla matano kutoka Yanga, mawili kutoka Simba. Ana bahati ya makombe, ndivyo anavyosema Haruna Niyonzima. Anasema mimi kama mimi nina bahati ya kuwa na makombe mengi popote niendapo, hata nikienda popote, hata nikienda Mbeya City leo na ukombe wa Mbeya City atachukua, maana ana